Tunakushukuru kwa ajili ya saa hii ya ibada. Tunakukaribisha uzungumze nasi. Kutana na hitaji la kila moyo uliokuja kukutafuta. Ukipenda kutumia somo nililoandaa ni vyema. Ukipenda kuja na ujumbe mwingine ni sawa. Mimi niko tu hapa kama chombo, utanitumia jinsi upendavyo. Lakini mwisho wa ibada ya leo tunaomba tukutane na wewe tukiwa tumesamehewa, tukiwa tumetakaswa na tukiwa na furaha tele. Ni ombi letu katika pendo lake Yesu. Amina. Niwashukuru. Kilikuwa kinasema Mungu kwanza, mtindo wangu wa nini? Wa maisha. Mungu kwanza, mtindo wangu wa maisha. Mtindo wako wa maisha ni upi? Kwanza, mtindo wa maisha ni nini? Mtindo wa maisha ni hivyo ulivyokaa. Yaani huo ndio mtindo wako wa maisha. Hivyo ulivyokaa, hivyo ulivyovaa, vile unavyokula, vile unavyotembea, vile unavyoongea, vile unavyowasiliana na wengine, vile unavyofanya biashara yako, vile unavyofanya kazi zako, vile unavyosoma darasani. Huo ndio mtindo wako wa maisha. Huo ndio mtindo wako wa maisha, ndio lifestyle yako. Katika kila jambo, katika hayo niliyoyataja na yale ambayo sikuyataja, Mungu aonekane kwanza. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, unauza mchele au unauza sukari, mizani yako umeichezea. Badala ya kupima gramu 1000 kama kilo moja, unapima gramu 800 kama kilo moja na unauza kwa bei ya kilo moja. Na leo siku ya Sabato umekuja umekaa hapa, umeleta zaka na sadaka ya udanganyifu huo. Huo sio mtindo mzuri wa maisha. Katika hali ya kawaida sisi tumezoea kufanya nini? Kuwatumikia watu au vitu? Vitu. Na katika hali hiyo hiyo ya kawaida tumezoea kuwapenda watu au vitu? Vitu. Unaweza ukakataa, lakini nitakupa mfano ili ujue kwamba tunatumikia vitu kuliko watu. Kuna watu wawili wana sherehe, mmoja ana uwezo, mwingine hana uwezo. Wote wamekualika. Mara nyingi unachagua kwenda kwenye sherehe hii. Kwa nini ya mwenye uwezo? Ana vitu, ana vitu. Biblia imetufundisha juma hili kiuakili tufanye kinyume cha hapo. Tuwapende watu, tusipende vitu. Tuwatumikie watu, tusitumikie vitu. Tupende kama Yesu. Kupenda kama Yesu kukoje? Yesu alifanya mkutano kama huu, na wengine naona mmeanza kuniashiria kwamba saa ya lunch imefika. Mkutano kama huu, saa ya chakula imefika, watu wakaanza kupiga miayo. Wanafunzi wakamfuata Yesu wakamwambia, "Aisee, hawa watu hawakusikilizi tena, wana nini? Wana njaa." Yesu akamwambia, wapeni chakula.
Akamwambia hakuna chakula hapa, hata kingekuwepo watu 5,000 tunawalishaje? Yesu akamwambia hamna chochote hapo. Akamwambia kuna kijana yuko hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Akamwambia vileteni hapa. Akachukua vitu akavibariki, akawapenda navyo watu. Maana yake ni nini? Tuvitumie vitu kuwabariki nani? Watu. Ndivyo Yesu alivyopenda. Siku nyingine akakutana na kipofu haoni, akatema mate chini, akatengeneza tope, akampaka machoni, akamwambia nenda kanawe. Kwa kutumia vitu akamfumbua macho. Tutumie vitu kuwabariki watu, tupende kama Yesu. Unaweza ukaniuliza, sasa hiyo inatuhusuje sisi leo? Inakuhusu. Kuna kapu la Dorika liko pale. Wewe kwenye kabati lako una nguo, una miaka miwili hujazivaa. Mpaka siku ukifanya usafi unafanya kushangaa, hivi hii nguo kumbe bado ilikuwepo. Na hapa kanisani unakutana na mtu hana nguo na huwezi kumbariki. Sawa, huwezi kumjua. Mara ngapi kuwa mwaminifu kwako mwenyewe? Mara ngapi umemwombea mtu kwa kumtaja jina? Mara ngapi? Mnakuomba kwa ajili ya manyama au ni yale maombi ya jumla? Bwana, tunakuomba libariki kanisa letu, ibariki kwaya yetu, wabariki mashemasi, ibariki idara ya wana wa kike. Hakuna siku umetaja jina la mtu kwenye sala zako. Penda kama Yesu. Tafuta watu wa kuwaombea kwa kuwataja majina. Somo langu la leo sema wito wa haraka wa kumtafuta Mungu kwanza. Somo langu la leo lina kichwa cha habari kinachosema wito wa haraka wa kumtafuta Mungu kwanza. Na fungu kuu tulilosomewa linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa ngapi? Wa 33. Nalo linasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote tutafanya nini? Tutazidishiwa. Huo ni wito wa haraka. Badilisha mwenendo wako. Badilisha. Badilisha mwenendo wako haraka. Haraka. Mtafute kwanza Mungu na haki yake. Yale mengine yanayokufanya usirudi siku ya Sabato mchana utazidishiwa. Yale mengine yanayokufanya usije Jumatano utazidishiwa. Yale mengine yanayokufanya usipate nafasi ya kuhudhuria ibada za siku ya Sabato utazidishiwa. Yale mengine yanayokufanya hata usijiunge na kwaya utazidishiwa. Yale mengine yanayokusumbua katika maisha ya kila siku utazidishiwa. Utazidishiwa. Wito huu ni wa haraka kwa sababu hatuna muda mrefu. Kila siku nawaambia darasa la ubatizo, wengine watakutwa na Yesu hawajabatizwa.
Wako hapa kwenye darasa la ubatizo na wataondoka kwenda mbinguni kutokea hapa. Kuna watoto watakutwa na Yesu siku akirudi, bado hawajaingia hata kwenye darasa la ubatizo na wataondokea hapo kwenda mbinguni. Lakini sisi watu wazima, sisi tuna kazi ya kufanya. Lazima mienendo yetu ibadilike kwa haraka. Mienendo yetu ibadilike kwenye kila sekta ya kiroho, kuanzia ibada zako za nyumbani, kuanzia usomaji wa neno, kuanzia jinsi unavyoomba, kuanzia jinsi unavyowasiliana na wengine. Kila kitu unachofanya kwenye maisha yako kwa sasa, msukumo wake uwe ni Mungu. Kwa bidii, kwa masaa mengi, kazi zaidi ya moja, ili tu watoto wako wasome. Badilisha hiyo, hiyo sio agenda. Fanya kazi kwa bidii na kazi zaidi ya moja ili usaidie kazi ya Injili na hayo ya watoto kusoma, Mungu atazidisha. Ulikuwa unafanya kazi kwa bidii kwa sababu una familia kubwa uweze kuwakimu, hiyo sio issue tena. Fanya kazi kwa bidii kwa sababu kuna utume unataka kufanya, kuna namna unataka kujihusisha na kazi ya Mungu, na hiyo familia yako God will take care. Mungu atajali. Tumefika mahali tunatakiwa tuonyeshe kile tulichosema tunakiamini kwa vitendo. Tujifunze kumwachia Mungu atende, tuone kama hatatenda. Tuache tu kusoma kwenye Biblia kwamba fulani aliacha akafanya hivi, Mungu akamtendea hivi. Tunataka kama Biblia inaandikwa leo, uandikwe wewe kwamba niliacha kufanya hivi nikamwachia Mungu, mimi nikafanya hili la Mungu, Mungu akatenda. Tusipofikia hatua hiyo, hatutabadilishwa. Huu sabato wa mazoea wa kuja kuabudu hapa na kuondoka kila siku ya sabato hautatupeleka mbinguni tena. Huu hautupeleki. Kama ulikuwa huamini kwamba ukitoa kila ulicho nacho kwa ajili ya Mungu hutalala njaa, jaribu. Na nisikupe matumaini ya bure, utatoa na bado unaweza ukalala njaa na bado Mungu yupo. Tunajua hiyo? Lakini kuna vijana watatu walitufundisha wakamwambia Nebukadneza hivi, kama akituokoa sawa, asipotuokoa sawa, lakini sanamu hatufanye nini? Hatusujudii. Tunafika lini hatua hiyo? Tofauti yetu na wasioamini sasa hivi ni nini? Tufike mahali tuonyeshe kukomaa, tuonyeshe kutembea. Kanisa linatakiwa litembee. Kanisa halisimami mahali pamoja. Na tusingojane kwamba oh, nitaona wanakwaya wote watakuwa wamebadilika au kanisa zima, haitakaa itokee. Huwa inaanzaga na mtu mmoja, na huyo mtu ni wewe. Unaweza ukawa sababu ya kanisa zima hili kuokolewa, lakini kwa sababu hujachukua hatua yoyote, sisi wote bado tumelala kama wanawali 10. Mpaka leo tuko kama Anania na Safira, tukiwa na pesa Hatutoi zaka kamili kwa sababu biashara zangu zitakwama. Ukitokea mtikisiko, biashara hii ikaenda hivi, mzigo ukienda hivi, nitajinusuru na nini? Kwa hiyo badala ya kutoa zaka kamili, tunatoa kama tulivyopanga wenyewe. Hiyo haibarikiwi wala haipokelewi. Nataka niwakumbushe jambo. Wote tunakubali kwamba Yesu ni Mungu. Siku moja akiwa hekaluni, ibada inaendelea, alikuwa amekaa nyuma kama kule alipokaa mzee Ndoba. Wameanza ibada, ibada imeendelea, imeendelea. Saa ya matoleo ilipofika, hapa sanduku lilipo, akatoka kule akaja akakaa hapa karibu na sanduku la sadaka. Kwa nini? Yeye kama Mungu pale alipokuwa amekaa alikuwa na uwezo wa kuona kinachoendelea hapa, lakini akatoka pale akaja akakaa hapa. Biblia inasema ili aone walivyokuwa wanatia wapi? Chomboni. Wakaja na sadaka zao, wenye magunia wakaweka, wenye mabegi wakaweka. Akaja mama mwenye senti 2 naye akafanya nini? Akaweka. Yesu hakuwa amekuja pale kumuonyesha yule mama mwenye senti 2. Lile ni tukio lilitokea akiwa amekuja pale makusudi kuona mioyo inayoingia pamoja na zile sadaka kwenye kile chombo. Aliona moyo mmoja, wengine wote walileta ziada ya walichopata, lakini yule mama nyumbani hakuwa ameacha chochote. Kwenye pochi yake hapakuwa na kilichokuwa kimebaki. Kwenye akaunti yake ya benki hapakuwa na kilichokuwa kimebaki. Hata kwenye M-Pesa yake hapakuwa na hela nyingine iliyokuwa imebaki. Zile senti 2 alizoweka hapa ndio zilikuwa kila kitu alichokuwa nacho. Wewe ulicholeta hapa na kilichobaki, kingi ni kilichobaki, na ndivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu katika 10 anataka hii. Mbaya ni kwamba katika vilivyobaki kuna sehemu ya Mungu umebaki nayo. Usipobadilika ukatoka hapo, huendi popote, huendi popote. Unakuja tu na kurudi nyumbani, lakini huendi, huendi. Kila mmoja ajikague mwenyewe, uone kwamba hiki ninachofanya kinanipeleka au la. Wanakwaya, ukimaliza kulala mwamke. Hatuendi. Sabato ni kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jioni. Jumamosi mchana unaenda wapi? Mathayo sura ya 11. Jiulize kwa nini wewe ni Mwadventista, na kama unachokifanya kwenye Uadventista ndicho ulichoitiwa. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mmekuwa Waadventista wa Sabato? Kwa nini?
Na hapo walipokwenda, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Mmebatizwa kuingia humu kutazama nini? Lakini mmekuja hapa kanisani kuona nini? Kwa nini mlitoka? Kama kule tulipokuwa hatukuwa na kusudi, tukaingia hapa kwa makusudi maalum, halafu lile kusudi hatulitimizi. Kwa nini tulitoka huko? Wangapi pamoja na mimi wanasema ya kwamba nimegundua kuna mahali sikufanya inavyonipasa. Mungu alitarajia mengi kutoka kwangu, lakini nimeleta kidogo tu. Mungu alitarajia makubwa kutoka kwangu, lakini bado sijafanya lolote. Na hivyo ni dhamira yako katika moyo wako ya kwamba kwa neema ya Mungu nianze kufanya impendezavyo Mungu, nianze kutembea kwa jinsi Mungu anavyotaka. Na kwa kweli hata hivyo ninajua siwezi, maana mimi nilitungwa mimba dhambini, nimekulia dhambini, hata sasa ninatenda dhambi, siwezi kubadilika. Ninaomba neema ya Mungu inisaidie nianze kuishi katika mtindo wa maisha ambao Mungu anakuwa wa kwanza. Kama yupo mtu kama huyo, asimame pamoja nami. Yaani bado kuna mtu ana ujasiri wa kulala. Hata sasa namuona mtu mwenye ujasiri wa kulala. Mgeukie tu jirani yako utamuona amesinzia. Yaani kuna baridi lakini mtu amelala. Kukiwa na joto tunalala, kukiwa na baridi tunalala. Tulikuwa na juma la uwakili hapa. Yaani bado kuna mtu ana ujasiri wa kulala. Hata sasa namuona mtu mwenye ujasiri wa kulala. Mgeukie tu jirani yako utamuona amesinzia. Yaani kuna baridi lakini mtu amelala. Kukiwa na joto tunalala, kukiwa na baridi tunalala. Tulikuwa na juma la uwakili hapa. Au tumekuwa kama Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa sheria. Yesu yuko katikati yao, lakini wanamkataa. Tunataka tuone nini? Tunataka tusikie nini ili tujue kwamba Yesu yuko mlangoni anakuja? Sikiliza nikwambie, kuja kwa Yesu sio ishu kwako. Ishu kubwa kwako ni kama akija unaenda naye. Na wewe kufahamu kama unaenda au huendi, haitokei siku Yesu anakuja. Inatokea kabla Yesu hajaja. Yaani mpaka Yesu aje, kuna vitu vitafanyika hapa katikati vitakavyoamua wanaompokea na wasiompokea. Hivyo vitu Mungu anavifanya kanisani sasa hivi kuwaandaa watu.
Na wewe kanisani huonekani. Unataka uandaliweje? Nitakupa mfano. Roho ya unabii inasema kipimo cha Roho Mtakatifu kumwagwa kwa wingi kitatokea katika mikutano ya maombi, sio mikutano ya mahubiri, mikutano ya maombi. Na imeishia hapo. Haikusema ni mikutano ya maombi ya Jumatano, haikusema ni mikutano ya maombi ya siku ya Sabato, haikusema ni mikutano ya maombi ya kufungua Sabato, haikusema ni mikutano ya maombi ya majuma ya maombi, ila ni katika mikutano ya maombi Roho Mtakatifu atamwagwa. Sasa wewe unachagua, nitaenda kwenye mfungo wa kwaya, kwenye mfungo wa wana wa kike siendi. Nitaenda kwenye mfungo wa wana wa kike, kwenye mfungo wa kanisa siendi. Nitaenda Jumamosi asubuhi, Sabato mchana sirudi. Utapishana na gari la mshahara. Katika hali ya kawaida sisi tumezoea kufanya nini? Kuwatumikia watu au vitu? Vitu. Na katika hali hiyo hiyo ya kawaida tumezoea kuwapenda watu au vitu? Vitu. Unaweza ukakataa, lakini nitakupa mfano ili ujue kwamba tunatumikia vitu kuliko watu. Kuna watu wawili wana sherehe, mmoja ana uwezo, mwingine hana uwezo. Wote wamekualika. Mara nyingi unachagua kwenda kwenye sherehe hii. Kwa nini ya mwenye uwezo? Ana vitu, ana vitu. Biblia imetufundisha juma hili kiuakili tufanye kinyume cha hapo. Tuwapende watu, tusipende vitu. Tuwatumikie watu, tusitumikie vitu.